Mwendelee kusajili viuatilifu vyote, na mnaposajili msisajili kwa rushwa. Nasisitiza, msisajili viuatilifu kwa rushwa. Mnaiua nchi, mnaua wananchi, mnaua wateja wetu wakulima na Watanzania kwa ujumla. Kiuatilifu kisichofaa, wewe sema hiki hakifai na kiteketeze. Niliona kuna kesi nyingine zinatusumbua. TPRI wamesema viuatilifu havifai, watu wakakata rufaa wakaenda kwa mkemia mkuu wa serikali. Aidi kapima, yeye kasema hivi vinafaa, wakati yeye mkemia mkuu wa serikali alichoenda kupima, alienda kupima vitu tofauti na tunachopima kwenye TPRI. Yeye alipima vitu vinavyo, je, humu ndani kuna salfa? Ndiyo imo. Akasema imo. Sisi tunasema kiwango cha salfa iliyomo humu ndani hakitoshelezi kwenye mimea yetu. Sasa watu wamekata rufaa, wanaenda huko, watu wanaweza kusema mbona mkemia mkuu wa serikali amesema inafaa? Wote wamepima kitu kile kile, wameangalia kitu kilichotaka kuangaliwa. Sasa zipo changamoto za namna hii. Kwa hiyo mimi nasema nyinyi huku wanasema mmekula rushwa, mkisajili feki mmekula rushwa. Tukivikuta feki mitaani unajua ni rushwa ya TPRA. Tukikuta vimeingia madukani wanauza, unajua kuna rushwa. Kwa hiyo naomba mwenyekiti, hili mulisimamie. Serikali ya awamu ya tano hatutaki rushwa ya uzembe, ya kitaaluma, rushwa ya kila namna ni adui wa haki, ni adui wa maendeleo. Kwa hiyo naomba hilo mlisimamie kama bodi na management mlisimamie. Mimi nikisikia viuatilifu feki vimeingia na nikaambiwa aliyepitisha TPRA mtu fulani, wala sisubiri ushahidi. Ushahidi mahakamani, mimi sisubiri. Ukituhumiwa mara moja na kuondoa. Ukiniambia hakuna ushahidi, ushahidi tutakutana mbinguni, kwa sababu Mungu ndiye atakayejua kuna ushahidi au hakuna. Vingine hapa tukihitaji ushahidi, ukituhumiwa tutakuondoa. Kwa nini wakutuhumu wewe? Mbona hawakumtuhumu huyu mwingine? Kutuhumiwa, wanasema lisemalo lipo, kama halipo linakuja. Hawezi kukutuhumu mtu. Kwa hiyo mimi nitachukua hatua, na niseme kabisa nitachukua hatua. Lakini la mwisho ambalo nataka kusisitiza, msimamie uteketezaji wa viuatilifu feki, na ningeomba mniletee mpango kazi wa viuatilifu ambavyo vipo kwenye Wizara ya Kilimo kwenye maeneo mbalimbali ambavyo tumeona havifai, mniambie ni lini, kwa muda gani vitakuwa vyote vimeshateketezwa au vimerudishwa. Maana sheria yetu inawaambia eti mtu akiingiza visivyofaa mnamwambia virudishe vilikotoka. Tuna uhakika gani kwamba vinarudi vilikotoka? Sasa lazima hiyo tuliangalie vizuri, vinaweza visirudi huko vikaingia mitaani. Kwa hiyo lazima tuje na utaratibu wa namna tutakavyofanya.